Hello ndugu watazamaji wa Mifa TV, habari yenu? Tunachotarajia sisi ni nyie kuwa salama na kuendelea kutufuatilia hapa kwenye Mifa TV. Kama unakumbuka, tuliwaambia kuwa Kongo kinawaka, na sasa hivi nakuletea ripoti kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zinasema kuwa msemaji wa kijeshi wa kundi la M23 Willy Ngoma ameuawa kwenye shambulio la ndege zisizo na rubani katika eneo la Rubaya wilayani Masisi. Ase.
Tout le monde doit vivre en paix.
La population de Goma.
Il n'y a pas un Congolais qui est supérieur à l'autre. Il n'y a pas un Congolais qui est sorti de la cuisse de Jupiter. Nous tous, nous sommes des Congolais. Vouloir ou pas, nous allons vivre ensemble.
289 mercenaires. 289 mercenaires.
Nous, on respecte les droits civiques. Monsieur, toi, chez nous, on ne ligote pas comme le gouvernement ligote. Par exemple, un exemple très rapide. On ne ligote pas un être humain. On ne fouette pas comme les FARDC fouettent les autres humains. Nous, c'est la loi qui prime.
Alors, est-ce que les 289 mercenaires, ça suffit? Parce que la population dit qu'il y avait nombreux ici à Goma.
Monsieur, soyez calme. Nous sommes une armée professionnelle. Ok, si on doit.
Afisa mmoja wa kidiplomasia na afisa mwingine mwandamizi wa kundi hilo la M23 wameambia shirika la habari la Reuters kuwa msafara wa Willy Ngoma na maafisa wengine wa M23 ulishambuliwa na ndege hizo zisizo na rubani. Kifo cha Willy Ngoma kimejiri huku mazungumzo ya kusitisha mapigano yakiendelea nchini Katari, huku serikali ya Kongo na M23 zikiwa zimesaini mkataba utakaoidhinisha kuundwa kwa jopo litakalosimamia usitishwaji kwa mapigano utakaojumuisha waangalizi kutoka Katari, Marekani na Umoja wa Afrika.
Anashindwa kupiga soda mwenye iko anagombana na yeye, kisha anaanza piga raia na bombarde musoko masomo.
Atailipa, sio mbali mtaiona.
Eh?
Sio mbali atailipa. Na ataenda mahakamani njoo bitu. Tutamshika.
Gouverneur anasema sasa ataenda ku tribunal.
Ataenda ku tribunal.
Mtamuwa ku tribunal.
Ataenda ku tribunal.
Sawa mwa colonel.
Kumbuka tu Rubaya ni eneo la kimkakati unaozalisha zaidi ya asilimia 15 ya madini ya koltani duniani. Yaani hapa tunaongelea dunia nzima, zaidi ya asilimia 15 duniani kote, na hivyo kuwa eneo muhimu kwa kundi la M23 kutokana na mauzo ya madini hayo. Yaani M23 inakuwa inajipatia pesa kipato kwa kutokana na madini hayo, wakiyauza wanapata hela ya kuendesha mambo yao mengine, kwa maana wamedhibiti eneo ambalo linazalisha hayo madini ya coltan. Na coltan ni moja kati ya madini ambayo yanasaidia kwenye mambo tofauti tofauti. Msemaji wa Rais Felix Tshisekedi hajasema chochote, ambaye ni msemaji pia wa jeshi la FARDC kuhusiana na hilo au hata kuthibitisha kuhusika na mashambulio hayo ya ndege zisizo na rubani. Hadi sasa uongozi wa vuguvugu la M23 na AFC halijathibitisha kuuawa kwa Willy Ngoma, lakini tunaendelea kufuatilia taarifa hizi kadri zinavyojiri. Na kwa taarifa hii, yani ni asilimia 99.9999 kuwa Willy Ngoma hayupo tena duniani na kapoteza maisha. So ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanataka kujua, ila ndo hivyo. Kwa mara ya kwanza ilisemekana kuwa alifariki, aliuawa na drone ambazo zilitumwa, lakini ilikuwa sio hivyo, kwa maana alionekana tena kwenye tarehe 27 mwezi wa kwanza kama sijakosea, akiwa anaahidi kufanya interview na kuwaelezea watu jinsi gani ilikuwa, lakini safari hii ni moja kwa moja Willy Ngoma hatunaye tena. Na hiyo hapo ni habari ya uhakika kabisa, japokuwa tunaendelea kuangalia, je, watathibitisha kitu kama hicho? Tufuatilie hapa kwenye Mifa TV uendelee kujipatia taarifa mbalimbali. Mtangazaji wako ni William Ebi Sampil Latan aka Mane Magnet Alikuti, ni baba sita wa mama sita, wote unawafahamu wewe, wananiita mbuga chungu siku hizi, Mfalme Nebukadneza kizazi kipya. Achana na hilo jina ndefu, tufuatilie kwenye Mifa TV. Tunatumia Instagram, Facebook na TikTok, Mifa TV hiyo hiyo. Pia unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili usipitwe na jambo lolote lile, na unaweza pia kucomment na kulike na kushare ili watu wengine waweze kujionea kitu gani ambacho kinaendelea. Asanteni sana.